Hafla ya mazishi aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kalama mwenda zake Paul Masila Nyanzi ilifanyika nyumbani kwake Kalama katika kaunti ya Machakos, ikiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akichukua fursa hiyo kuwasihi viongozi wote wa eneo la Ukambani kuungana pamoja chini ya mwavuli wa South Eastern Economic Bloc.
Sisi Wakamba ninajua ni consumers. Tungetaka hiyo nafasi ambao governors wetu wamechukua, viongozi wale wengine tuwahusishe, iwe inclusive effort, ili Mheshimiwa Caleb na wale wengine muingie. Tulianza lakini imechukua muda kwa sababu hatujaunganisha vizuri na members of parliament, senators, ili tulete mawazo hayo pamoja. Lakini tunashukuru governors walianza na wale walikuja waliingia.
Askofu mkuu akisema kuwa kwa miaka mingi eneo la Ukambani linahitaji kujikomboa, kwani eneo la Ukambani limekuwa ni eneo linalotumia rasilimali kwa wingi badala ya kuzalisha bidhaa.
Huu ni wakati wetu wa kujikomboa. Ukiangalia kila community taifa hili, kama haitaweza kujikomboa, hawatakombolewa na yeyote mwingine. Na nilifikiria nikiketi hapa na nikaona vile governors walianza na mtuite sasa, mtuweke pamoja, and we include members of parliament, professionals, ili tuweze kujiuliza South Eastern Kenya Economic Bloc ni nini? Kwa sababu tulianzisha kwa kusema we produce but we don't add value.
Aidha, askofu mkuu alisema kuwa mwavuli wa SEKEB unapaswa kuangazia mikakati itakayohakikisha kuwa jamii ya Mkamba inavuna kutoka rasilimali zake.
Najua tulifanya hesabu na survey nikiwa NCCK na tukagundua ya kwamba Kitui yenyewe wanakunywa maziwa kutoka nje na wanatumia 8 million kila siku. 8 million kwa mwezi ni 240 million. 240 million times mwaka is 2.4 billion. It is a lot. Na ukiangalia Wakamba, chumvi, sukari, majani, toothpick, kila kitu. Sisi kati yetu ni kufanya kazi, alafu tunapeana nje yote. Hata banks hatuna yetu na hatuna kitu.
Askofu mkuu aidha aliwasihi vijana kujikakamua ili waweze kuwa vielelezo vyema katika jamii. Dennis Mwendwa, Undugu TV.